Hello guys, so welcome back. This is StoryTime with Mkanda. Leo tuko na story nyingine. Last time tulipiga story ya vile nilipotea South B, ya na vile yes, the last hour yenye nilipiga ilikuwa 11. Juu this time walimu walikuwa wanalala late kama kesho yake ni visiting. Juu ya kupanga hizi vitu mafiles. Unajua wazazi walikuwa wanapenda kuangalia progress yako shule na everything. So walikuwa wanalala late. Ai, mi after 11 nikajua tu hapa. Maybe mother ameamua kunisurprise, sijui. Juu sasa hii mteja kukua mteja 3 days zilikuwa zimefuatana, iko kuaga kitu normal na madhe. Nikaamua acha ningoje saa to. Saa to ndio hiyo imefika. Kuna hao wazazi walikuwa wanapenda kukuja mapema 6. Wazazi washajaa kwa gate wamekuja kuona watoto wao. Hao wazazi washafika wamenipea pressure. Yaani naangalia hivi mzazi nakumbuka sijapigia madhe, madhe hajapatikana, sasa nitampata aje? Nikaamua this time acha tu niende sasa nijaribu, maybe sasa leo ataweza kuwa on. Sasa kitu ilikuwa hata inanishtua zaidi ni akikuwa on, siko sure kama alipata information ya kuna visiting. Kaenda kwa mode tukapiga, bado ni mteja. Mimi nikajua maybe sasa madhe, juu madhe pia alikuwanga mfani sometimes, maybe alipata hiyo information na akaamua tu akuwe nini mteja, maybe anakuja kunisurprise. So nikakuwa tu nimekaa, nilikuwa 50-50. Either way tawaka kama either way atakosa kukuja iko sawa. Juu nilikuwa na best yangu alikuwaga close sana, alikuwaga anaitwa Alista. Maparo wake walikujanga around 11 am. Sasa vile walikuja, Alista akaniambia manze, Manu, juu bado paro wako hajafika, utakuja twende tujibonde kwa nini set yangu, alafu madhe akikuja takuja hata mimi nitakuja ku accompany hiyo side yako. Nikamwambia sawa, basi hii acha tu ningoje. Juu manze siku anaweza kubali kwenda kukula kwa nini wenyewe, juu bado nataka kuweka tumbo yangu ikuwe flat juu ya madhe. So ndio period ulikuwa umejipanga unangojea madhe vibaya sana. Yaani unangoja yani ukule kukula. Buda. Nakwambia nilikaa till past noon. Manze unaenda pale class unapata design wamejipanga. Unajua sasa walikuwa na occupy class. So unapata nini ilikuwa desk si locker. So mzee amechukua kama desk kama 4. So ameiweka kama ka room. Ka room sasa wako na wazazi wake, kuna mwingine ako pale. So ikakuwa kutoka hiyo sijui baby class to class 8 imeshona. So hakuna yenye unaweza ingia. Na watu huko design wanakula, alafu hii time sasa nimeanza kuhisi njaa. Na design machakula zimenuka huko, si chapo manze, si nini manze. Yaani food zinanukia mse. Sasa mimi nimeshahisi njaa. Bahati nzuri yule Alista akakuja akanikuta tena akaniambia, "Hey manze, hadi maparo ameniuliza kwani yule beshte yangu juu ilikuwanga kitu ina happen mostly ilikuwa napata tuko wawili kwa set ya yao na set ya madhe akikuja tunaenda mimi na Alista." So akaniambia manze, twende kitambo mamako akuje juu sasa hata ni late, tuwe tudishi. Na juu sasa hii mimi nishahisi njaa. Manze singevumilia. Singevumilia juu manze nilikuwa njaa vibaya sana. Nikaenda, lakini sasa singekula ile like kukule ati ume bonda ile ati uko sawa. Nilikula tu ile kidogo nikaacha ka space pale kwa tumbo. Design yenye madhe akikuja ile food amekuja nayo, nikesa kuje juu mimi siko sure kana kuja. Ilikuwa tu kubahatisha, nijazilie tu. Mimi nikaenda nikajibonda kwa hiyo base ya kina Alista, mimi nikajibonda vibaya sana, but sikushiba juu ile space nilikuwa nasema nilibakisha. Then nikatokea. Juu sasa singekaa na wao sana, nikatokea nikakuja hapo juu. Sasa hii time si ni past noon. So kuna wale wazazi niliwaambia walikujaga ati huko ma 6. So at this time kuna wenye washajitoa. So wao watoto wao wako hapa nje sasa tukaamua tucheze cheze kadhango. Kuna kadhango ni boli ya mapepa. Boli mmeweka mapepa masocks nini alafu mnafunga na kamba into triangles. So tukaamua tucheze hiyo kadhango. Sasa tunacheza, mimi nikicheza siko sawa. Juu manzee sasa niko na ile stress ya kwani madhe ameamua aje.
Juu obvious lazima watu wengine wakivisitiwa lazima pia uvisitiwe ndio feel fit. Hata kama umedishi nini, lazima presence ya nini mzazi wako ilikuwa inabamba sana. At least ulikuwa una feel umevisitiwa. Ndio sasa tukaanza kathango, tunaguza kathango. Shule ilikuwaga fenced na sengenge. Sengenge ni nini? Sengenge ni yeah, barbed wire.
Barbed wire.
So haikukuwaga hadi na any plantations zenye zinazuia. So kuwa tu shule unaona through pale wazazi walikuwa wanatokea. So nilikuwa shuleni tukicheza hii kathango, nikaona pick up kwa umbali. Juu kwa hiyo vumbi, ukiona vumbi ulikuwa unajua ni gari. So kuangalia nikaona pick up ya white, singeiona fiti but niliona ni pick up. But kwa nini instincts zangu zikaniambia manzesi hii pick up ni ile KX. Ilikuwanga KX fulani, ilikuwaga neighbor wa home. So kuiangalia nikakuwa na ile like mbona hiyo pickup ni kama ni hiyo KX. But juu madhe hajai kuja na any gari shule, like hajaichukua hata hiyo gari since nikuwa hiyo shule. So kitu kaniambia haiwezi kuwa yeye, ama kama ni yenyewe imekuja kushughulika mambo mengine. Si unajua sasa hii ni base ya Wamasai. So mostly pickup maybe imekuja biashara ya kununua mbuzi nini. So nikatoa mind yangu hapo, nikaendelea na kadhango. So hiyo distance ya pale nilionea na shule ni mahali karibu, but sasa hii base ni hii base kunitangwa Mpuyankat. So barabara iko ni barabara mbaya sana, so like ni rocks tutu mawe nini nini, hata si mara mbaya, ni ile rocks rocks. So gari na ina take long kukuja juu inajaribu kumaneuver kwa hizo nini. Tukicheza kathango after kama 10 minutes to 11 minutes ndio ile gari ikafika, ikakuwa mahali sasa close mahali naiona, nikaona exactly hii ni ile KX. So pale kwa cabin hapo ni cabin, ni cabin hii nini ya nyuma, hii body ya nyuma ni tangwa eh?
Trunk. Trunk.
Kwa hiyo trunk nikaona kichwa iko so familiar, na hii kichwa iko so familiar ilikuwa inakaa ya brother yangu. So kwa akili nikasema na by the way si ule ni Pato ama ai, nikaangalia manzee, huu ni Pato, hii kichwa na hii hairstyle hii ni ya Pato. Kidogo kidogo sasa si imekuja close, so alikuwa amekaa hii side, hii trunk hii side moja, so pale naiona but namuona na kuanzia kisogo. Sasa sioni mwenye next, mwenye ako opposite side yake. So venye ilikuja close ndo sasa naona mwenye ako next, nikaona na by the way pia sasa huyu ni Fei. So nikakuwa very sure hawa ni huyu ni Pato na Fei. So Pato ni brother yangu na Fei ni family friend. So nikakuwa very sure that hii pickup imekuja kuni visit. So nikakuwa sasa ile overexcited sasa na nikachangamka manze, nikajua juu hii imekuja kuniona. Ah, madhe ako hapa ndani basi. Hii nayo nilikuwa so sure, nilikuwa sure. Ile time nilikuwa nafikiria madhe anaweza kuwa amekuja kunisurprise. Manze ni ukweli. Madhe alikuwa amekuja kunisurprise. Nikakimbia dorm juu sasa kucheza hiyo kathango nini, niko na vumbi kwa miguu. Nikaenda nikajipanguza, sikushindania na kuoga, nikajipanguza teketeke, nikapiga socks yangu vizuri, kiatu ilikuwa rubber shoes, siwezi sahau. Pap, nikatokea. Sasa nikitokea nikapata sasa gari hiyo pickup ishaingia sasa kwa shule, washashuka. Sasa kuangalia naona brother yangu, naona yule dem anaitwa Fei. Sasa dereva mwenye alikuwa anaiendesha na mamadamu wawili. Them two ladies walikuwa the Masai ladies, wameshuka. So nikashindwa na kwani madhe yako. Haya, kitu ikakaa hivi nikashindwa, hata kama madhe zilikuwa ndani ya gari. Juu sasa hapa kwa cabin, si cabin ni hiyo bodi ya mbele. Kunafaa kuwa na watu watatu. Dereva, najua hao madamu walikuwa wawili, so na hao watu wawili juu hiyo seat nyingine zinakuwaga watu wawili. So hakuna vile anaweza kuwa alijifinyanyisha nao. Na hapa nyuma niliona tu watu wawili. Ufichi ilikuwa Pato na huyo Fei. Ai. Nikajiuliza hiyo maswali lakini nikaona juu wamekuja, acha niende nisikie story zao. Nikafika, but nikifika akili yangu tu ni zile za na by the way, madhe yako. Yo, madhe yako. Haya, wakaniambia madhe yako home. Na si kulikuwa na wao sasa, kuna wao wazazi sasa after wamekula wanakujanga kukaa hapo nje kwa manyasi, piga story na watoto wao nini nini. So kulikuwa na kadhaa walikuwa hapo. Sasa alafu si unajua sasa ni kwa hiyo shule iko within the Masai community, so most of the parents ni Masai. And then kumbuka kwa hii pickup the two ladies are the Masais. So washafika washaanza kuongea na hawa. Then wenye wanaongea na wao, mmoja wao alikuwa ni bibi ya class teacher.
So class teacher, kuna mtu alikuwa anasoma naye dem, alikuwa anamuita uncle. So huyu class teacher, huyu bibi ya class teacher alikuwa amekuja kumvisit huyo mtoi. Ah, sawa, mpiga story, mimi sikufuatilia na story zao. Ningesikia, ningefuatilia, ningejua kenye walikuwa wanaongea, but sikufuatilia. Ah, brother yangu akaniamua kunichukulia, akanichukua, akaniambia, "Ah, twende tuone hii shule yenu madom nini." Nikamzungusha hapo. Nikimuuliza na by the way, kwani madhe umemwacha hapa? Ananiambia, "Ah, madhe manze design, unajua sasa leo ni visiting yenu, yeah." Madhe aliona haina haja ya kuja kuvisit. So akatutuma kama kirende. Mfanye nini? Tukukujie. Yaani design amepanga vitu huko home. Bro, hai manze utafurahia, manze utafurahia vitu ziko huko home ni. Yaani amepika, yaani hata sasa tumemwacha tu akipika. Ai manze sasa nikajua, oh, ah, basi kama madhe ameamua kunifanya hivi basi si itakuwa surprise fiti sana. Juu hajaifanya kitu kama hii before. So inamaanisha so niende nimkute home amepika kila kitu. Ai manze basi madhe ameamua kucheza vitu vi legit. But kitu moja singekuwa convinced kutoka shule juu hakukuwa na mode yoyote. So unajua hii ni shule iko interior, so time ya visiting wale mamode wengi hawakuanga wa within your area, so walikuwa wanaendanga town ku maintain huko wakuje jioni sasa ndio tuanze system vile ilikuwaga kawaida. Sasa singekuwa convinced kutoka juu sasa manze design ningetoka alafu kurudi mimi ndo ningeumia juu mimi ndo ningepigwa na vile tulikuwa watandiko hiyo shule ilikuwa ingine vibaya sana. So mimi nikaambia brother yangu, yeah, hiyo iko fiti but sasa shida ni nitatoka aje na hakuna mwalimu naweza omba permission ako within, hakuna mwalimu yote ako within. Akaniambia wewe usijali, tutaenda tu, wewe usijali tu, si wanaweza pigiwa simu ama nini? Nikamwambia ah, itakuwa tricky kutoka hapa na headmaster hata hayuko, itakuwa ngumu sana. Akaniambia hebu tuende tusikie kina wale wa madhe wanasema aje. Sasa mimi nikaamua twende. Si nimekwambia yule madam mwenye alikuwa hapo pale gari ilipakiwa, kulikuwa na madam alikuwa amekaa hapo. Mmoja ni bibi ya class teacher. So kufika wale wa madam walikuwa washaniombea ruhusa. So huyu madam alipiga simu. Waliniambia, huyu madam aliniambia nishapiga simu, Mr. Madoi amesema uende home. Sasa mimi sasa nikakuwa open, ah, kama class teacher ashasema niende home, nikuje Monday, hiyo ina shida. Mwanzo kwambia nilifurahia ni aje. Nikakaa yani, ushaifurahia design yenye mpaka unajiuliza niende bag ama nifanye tu kwenda venye niko. Nakwambia nilijiuliza hizo maswali nikaona hata kuendea bag haina haja. Si naenda tu, si ilikuwa Saturday. Saturday, Sunday, Monday niko shule. Haina haja ya bag. Acha niende tu venye niko. Nitakuja tu shule venye niko. Nikaingia pick up hapo nyuma kwa hiyo trunk. Brr. Pick up ikanyorosha. Juu kuna hao sasa wenye walikuwa pia wamemaliza maliza, unajua sasa pick up sinaweza beba watu wengi. So kuna wenye waliomba lift, wakapanda hapo kwa trunk. So tulikuwa watu kadhaa. Tukanyorosha hiyo rough road. Rough road mpaka sasa tukakuja kushika hii Namanga Road. Sasa hiyo yenye inaenda Namanga, hiyo inaenda Kajiado. Sasa ilikuwanga nikitoka shule, nikifika hapa kwa hii, the moment nimefika kwa hii lami. Sasa hiyo lami ni kuingia, kuna sasa kwenda Kajiado na kukuja hivi na Kitengela. So mimi kwenda home nafaa niende hivi na ni kama nakuja na Kitengela alafu ni turn left. But this time sasa hii pickup imeamua ku turn left. Ilishukisha hawa madhe alafu ikaamua ku turn left. Ai, mimi nikawasimamisha nikawaambia, ah, si home ni huku, mbona tunaenda huku? Akaniambia sasa huyu madam mmoja mwenye alikuwa mbele akaamua kuniambia tu, ah, Manu wacha pressure, madhe yeye alikuwa anatukupikia food huku kwetu. Hakuwa hiyo side ya kwenu. Oh, mimi nikasema ah, kama anapika huku kwenu basi iko sawa. Alafu kwa huyo madam ilikuwa base fit, ilikuwa yani home compound, yani iko fiti. So nikaona basi madhe basi this time ameamua kuchachisha, kuna vile ameamua yenyewe iko so crazy. Ah, mimi nikaamua kurudi kwa pick up sasa, tukanyorosha tukanyorosha tukafika kwa boma tukaingia. Kufika kwa ile boma tukaingia ndani. Tukiingia ndani hata alikuwa anaongelelea juu si unajua nilikuwa class 8, so tulikuwa tunaongelelea mambo ya kuchagua shule nini, nilichagua Lenana sijui nini. Hiyo time nilikuwa hyped vibaya sana. Tukaingia tukapata madam alikuwa amekaa, so kulikuwa na seat yenyewe ilikuwa na C shape, ilikuwa imepangwa ina C shape. So tukakuja tukakaa kwa hii ya katikati yenye sasa ina form hii C na hii C, so hapa katikati huyu madam alikuwa amekaa pale mwisho, mimi nikakalishwa hapa katikati, bro yangu hapa, huyo dem mwingine hapa, alafu wale wa madhe wakakaa kwa hii ingine. So huyu madam ako hapa. Ai, nikuwa hapo, si unajua sasa niliambiwa madhe ako hii base sasa. Kitu ya kwanza kitu ilikuwa sasa imenishangaza ni ati nimeingia sijasikia ni harufu ya food. Kunafaa kuwa kuna nuka yani mapocho pocho vibaya sana. Sasa nikashindwa, ai, sasa anachezea mind game ama ni nini? Juu sasa madhe anafaa kuwa hapa sasa hii. Sasa anafaa kuwa amepika pika, kunafaa kuna kuwa nanuka chapo tu nyama nyama hivi. Ah, nika assume.
Ule madam alikuwa hapo kando, alikuwa a bit older than hao wengine. Akanisalimia juu sasa unajua hatukuwa naye, akanisalimia, "Ah, Manu, mambo poa. Uko salama?" "Eh, mimi niko salama. Shule imekuwa aje?" "Shule imekuwa poa." Na juu nilikuwa hyped mpaka na mention ati shule imekuwa poa. Sijui tulikuwa hata juzi tulikuwa tunachagua shule nini nini nini. Ah, akaniambia hiyo ni mzuri. Yeah. So kama kawaida huko kwa Masai community ilikuwaga salamu inaweza take hata 10 minutes mkiwa watu wawili peke yake. The reason ni juu sasa mimi sahii nafaa sasa nikuje nikusalimie, ah, habari ya leo, umekuwa salama? Ehe. Sasa nikisema ehe, so you have to sasa kusema a lot of things like yeah, nimekuwa salama. Or sijui kama kuna familia wanasema watoto wako salama. Eh, sijui hata unatajanga hadi anything yenye imekuwa fiti, hata safari yako venye imekuwa. So kwa hii sasa mimi ni kwa hii salamu yangu na umadhe, so we shared sasa hizo conversations hadi nikasema hadi sijui nimechagua shule juzi hiyo ehe. Kafika mahali akasema yeah. Huyu madhe akapumua kidogo and the rest of the room ikakaa yenyewe hii nyumba imekuwa baridi kidogo, si venye niliingia ikiwa kwa kaa yenyewe. Kuna vile hata kila mtu venye alikuwa amechangamka, kuna mtu amechangamka hivyo, yeah. But sasa mi nikajua sasa acha niulizie, na nikauliza, na by the way, kwani mama ko? Si nilisikia mama ko hapa. Ule madam sasa ndo akakam na story like, yeah, mamako juzi aliumwa na kichwa. Talking of that, turudi tena, see this was 2017, turudi miaka zingine 7, turudi 2010, that's 2010, turudi miaka zingine 7 nyuma. Hii miaka zingine 7 tuko hapa hapa Cabanas. So Cabanas kitambo before sasa hii hakuna hiyo kijiji, kuna hiyo kijiji, kulikuwa na vijiji mbili. Kulikuwa na Chang'ombe na kuna hiyo ingine ilikuwa inaitwa ilikuwa KPA, something like KPA ama K, si KAA, KPA K something. Hiyo ndio ilikuwa hapo mbele. So hiyo ndio imekuwa covered na hizi nini? Unaona ukisha sasa like unaenda kutoka na Embakasi venye unaendanga utan ndio uende sasa na GM. Hiyo sasa hizo makampuni ziko hapo, hizo ndio zimecover, zilicover hapo hiyo nini? Hiyo kijiji juu tu watu walibomolewa na wakachujwa. So hiyo time tulikuwanga tunaishi hapo hiyo 2010. Ilikuwa on holiday season, tumefunga shule, so mimi na brother yangu tulikuwanga on holiday season, tulikuwanga tunaendanga mostly kwa relatives. So this time tulikuwa tunafaa tuende Kabete kwa uncle yangu. So tumeenda Kabete. Tuko Kabete, so ni tuko hapo tumekaa like 2 days. So on the third day mimi ndio huyo kama kawaida, so unajua ulikuwa mtu hivi venye ulikuwa una acting, ndio huyo mimi nacheza na watoto, nimecheza, nimechoka, iko lunch time sasa, tumeenda kukula. Uncle yangu alikuwa ameprepare ugali, cabbage na tuviazi. So after kula hii ugali, unajua nimeshacheza na nimechoka, then nimekuja nimebugia kiugali. Kule ugali vizuri sana. So after hata 30 minutes ijaisha ile ugali ikanilemea. So unajua ugali naonayo hainanga kubembelezana mchana, ukikula nayo lazima utadoze. Akabugia manze, ile ugali ikanilemea. So this time I have to sleep, so nitake a little nap. Alafu nikiamka sasa niamke nikiwa fit. So nimeenda nimedoze. Ndoto zingine zote sikumbuki yenye niliota, but kuna hii yenye iliniamsha. Hii ndoto manze, hii ndio iliniamsha juu ilifanya kunishtua. Tuko ndoto ili happen that tuko place yenye hata siwezi sema ilikuwa wapi. Juu mostly ndoto nazo hazielewekanangi. Ndoto inakuwaga tu weird, unakuwaga place zingine hata hujui ni wapi. So tuko place iko kidogo imeinuka kidogo. Then mimi nimekaa hapa, then kando yangu kuna wasee wamevaa black. Like hii side kuna wasee wa black, hii side kuna wasee wamevaa black. Then wako wakai kama watu wenye ati wako excited. Then in front of me kuna kitu inakaa box. And ukiangalia hii box manze, kwa wale watu wote wenye naangalia hapa hakuna mtu najua, but the only person mwenye anakaa namjua ni huyu mwenye ako kwa hii box. Sijui ni aje nilikuwa naona msee mwenye ako kwa box, but siwezi elewa juu sasa box ilikuwa ni ya white, alafu iko juu ya kitu kama kimeza hivi, but mwenye ako ndani ya hii box nishamuona, ni huyu namuona namjua, but hawa wasee wengine hakuna mtu najua. Mind you, mwenye alikuwa kwa hii box si mtu mwingine, sasa ni mamangu. So niko zile za naitana haitiki, kuna mtu ako hapa hapa kwa watu wenye siwajui, kuna mmoja amekuja ameniambia manzee huyu hata umuite sahii hawezi aitika, hata yeye itika venye umemuona hapo hivyo tu ndo amelala na hata amka. Nikashindwa Unamaanisha nini? Ai, nikashangaa. Na ukiangalia yenyewe mtu mwenye ako pale ndani hawezi amka venye ako. Juu hata umemuita haitiki. Yeah, nikashangaa rada ni gani. Na hapo tu ndo sasa nilishtukia kwa hiyo ndoto, nilishtukia hapo sasa. Na kushtuka nikaamka nikiambia anko yangu juu sasa niliona unaamkanga unaamka juu umeshtuka. Ndio huyo hapa nikamwambia yo anko. Mi vile nimeota nikaa madhe amesonga. Fanya aje? Si unirudishe tu home. Akaniambia hapana, hizo ni vitu za kawaida, hiyo ni ndoto tu. Hiyo ni kitu ya kushtua. But sasa mimi nishaichukulia serious, nikamwambia yeye manze, mimi anko siwezi lala Kabete tena. Nirudishe Chang'ombe sasa. Nirudishe Chang'ombe, mimi niende Chang'ombe. Anko akajaribu kuni beg nini nini, mimi nikamwambia nirudishe. So hakuwa na anything to do. Akapigia madhe akamwambia kijana amesema nataka kurudi. Madhe akamwambia kama amelemea acha wakuje tu bo sawa. Hata tuko tumekaa hata 4 days. So ikakaa tu ni acha tu niwarudishe. Na ilikuwa jioni, so tukarudishwa home. Kufika tunapata madhe anaumwa na kichwa. So ikani hit tena. Nimpata akiumwa na kichwa, ikani hit like ai. Ile ndoto inaweza kuwa ndio inaendelea ku happen sasa, hii ndio iende end up na ile ndoto. Ai, mimi nikakaza manzee. Akakuja akapona ile kichwa within 2 days, akakuwa sawa. Tukakaa hizi miaka zote till to this time yenye sasa niko kwa sitting room, huyu madhe ananiambia madhe aliumwa na kichwa, and sasa akamalizia na haku make it, like aliumwa tu na kichwa, akaenda hospitali siku 2 na hivyo hivyo ndo alisonga. Sa hapo tu manzee nikashikwa tu na stress vibaya sana, nikagonga brother yangu akiwa alikuwa on the left side, nikamgonga kwanza juu one thing alinichocha tukua shule akiniambia mathe huko anapika pocho pocho nini, hasira imepanda saa hiyo. Alafu mind you tulikuwa sasa mimi ndio last born, so nilikuwa na ile toto like ka utoto kukua na mama, yani leo kila time niko na mama, niko na mama, niko na mama kila mahali. Tumeenda na mama, si mama. Mama ni bibi. Niko na mama kila mahali. So manzee hii ilini hit vibaya sana. So I kakaa like almost 3 days sija recover, bado niko like niko ill vibaya sana. Siku ya mazishi ika happen, it was on a Tuesday, ndio si msafara hadi tukaenda mpaka Murang'a County. Murang'a tukifika, sikukuwa tumeona hiyo like hatukwenda kuona madhe, like mimi na bro yangu hatukumuonanga hiyo like venye watu wanaendanga mochari. So tukitoka Kajiado alikuwa Kitengela, so wao sasa venye waliendanga wakaona tumewakalisha juu tuliamkaga late. Tambo tuletwe kwa mochari tungekuwa tusha late everything. Na unajua kutoka Kitengela all the way lazima ukuje upitie bypass nini, upige Thika Road mpaka ufike nini Murang'a. Itakuwa long distance na itatake a lot of time, na hiyo ndio the same day mtu anafaa kuzikwa. So walituacha wakasema tutaonea mbele, but hiyo mbele hakuna kitu tuliona. So sisi tukakuja kufika sasa tunapata ndo ni kama preparation ashaekelewa pale. Sasa ndo mimi nimekuja nimekaa. Nimekuja nimekaa. Unajua nyinyi watu wenye nyinyi ni wa familia, mnakaaga hapo mbele mkiface hiyo nini, hiyo casket. So mimi nimekuja nimekaa hapa. Kuangalia kitu yenye iko mbele yangu, naona ile sanduku ya white. Kumbuka kwa ndoto yangu niliona nini? Niliona ilikuwa box ya white na mtu ako ndani. So nikaona sanduku ya white. Na si kwa mind yangu saizi sasa najua ni mamangu ako ndani. Kwa ndoto nilikuwa naona kibox kia white na mwenye alikuwa kwa ile box ilikuwa mamangu, alikuwa namuona vizuri kwa box. This time simuoni, but ni ndo najua ako ndani. But haikuni hit hiyo time until sasa hii time yenye like sasa nikianza sasa ku reflect like how you had your nini moments zako na your mother and everything. Sasa nimeanza kuwa emotional, alafu nikaanza kulia nini. Ndio sasa unaona venye sasa nimebend, naona nimevaa black na kuna auntie yangu alikuwa hapa kando na brother yangu ako hapa, tumevaa black, auntie yangu amevaa black. Huyu auntie yangu hatujai like meet any like sijui sikuwa nimeenda ushago for a long period, so sijai meet. Ni mtu like si auntie yangu like direct, ni mtu mwenye alikuwa ameolewa kwa hiyo boma, so ni mtu sikuwa nimemeet. Amekuja amenibembeleza like take heart nini nini nini. Ndio sasa niko kwa hiyo huzuni, hiyo moment ya huzuni, nakumbuka manzee, hii kitu ni kama hii kitu inakaa familiar, hii kitu inakaa familiar. Ndio nikakumbuka 10 years ago niliota the same thing, kaota the same thing, sijui Everything ilikuwa inakaa the same juu hata hiyo base ilikuwaga hivi juu, alafu inakaa ni kama inakaa sasa hapa kuna maboma, then hapa next after hiyo sanduku kulikuwa na ka distance kidogo, kuna nini nitango aje bro, like
Nyuma kwanza. Valley.
si valley, haikukuwa valley. Unaona venye kwa boma kuna kuaga na nini, like sasa kuna compound yenyewe full, but hiyo compound unajua sasa ni mahali kwa mteremko, so kuna vile ni kama juu hiyo kujenga jenga, so kuna hii wamejenga hapa juu, alafu kuna mahali nikawa walichonga chonga ndio wajenge nyumba zingine.
Kuko chini.
So sasa tunaona hii base kwa ndoto niliona mahali tuko juu, though ilikuwa inakaa nikaa kwa floating kwa ndoto, but this time iko mahali juu. Sasa naona yenyewe hapa tuko juu, juu pale ni chini. So manze nikakumbuka manze hiyo ndoto ili happen 10 years ago. Nikaangalia manze in the same thing yenye ili happen. Juu hata watu wengi wenye wako hapa siwajui, hata mwenye amekuja kuniongelesha kwa ile ndoto, kuna mtu alikuja akaniambia huyu mwenye ako hapa hawezi amka, hata vile unamuita hawezi itika. Kuna mtu amekuja hapa kuniambia ni take heart, simjui, ni the first time namuona. Manze, hii ndio the first dream yenye nishaiota nikakuja ku happen. Na si story ya ajabu wase, hii ni story ili happen. Hata wangu wangu anaweza attest of this. Kitu akisema venye tu nilimshtuanga nikimwambia manze mimi nimeota mathe amepass, nirudishe home cha ng'ombe. So hii ndio the first dream yenye nishaiota ika happen, of which siwezi kuwa proud of it juu ni kitu iliniluzia my favorite person, juu ni kitu iliniachanga tu kidonda. Si kitu ati niliachwa nikisema ati at least ingekuwa ni dream yenye niliotanga manze nimeangukia mita kadhaa na nikaangukia ki GLE. Hiyo ingekuwa manze niko proud of it. But yeah, it's a sort of deja vu. Yeah, and that was my story for today. Yeah, hapo kwa comment section mnaweza niambia kama ushaiota ndoto ika happen, kama ni kitu you happen, ama ushaisikia story yoyote mtu alishaiota kitu ni ika happen. Yeah. Sijui ni prophet ama ninaweza kuwa prophet. Yeah, sijui. Yeah, but so that's the end of it. Till we meet for the next story. Manze, ciao.